Wataalamu wanashughulikia ruti za magari haya. Gari hii itoke hapa mpaka hapa, gari hii itoke hapa mpaka hapa. Kwa mfano tuna stendi ya Themi pale. Sasa ikitoka kule Mushono kwa mfano, ikija ikiishia Themi, hii gari haitakiwi kwenda Kilombero. Kinachofanyika sasa hivi, kila mmoja anatoka Mshono atakwenda Themi, anataka aingie Kilombero, anatoka Kilombero anataka, yani wote wanataka waje Kilombero kwa wakati mmoja. Sio hivyo. Utaratibu ni kwamba kuna ruti zimetolewa katika zile njia. Wewe kama hutakiwi kufika Kilombero, basi hutofika Kilombero. Mteja wa Kilombero kama anatoka Kilombero gari yako inaishia Themi, basi wewe utaenda Themi, utashuka pale, utachukua gari ya Themi kwenda Mushono. Ndio hilo tuko nalo mezani, lakini litakuwa na nafuu zaidi masoko yetu haya yanayojengwa yakiisha yataendelea kutoa nafasi. Soko la Kilombero, Murombo na mengine, na njia zitakuwa rahisi. Hivyo hivyo na vyombo vyote vya usafiri, sio daladala tu, lakini pia na bajaji pamoja na pikipiki na wengine tu basi tu wana fujo. Kama bajaji mara nyingi zinapenda kuingilia njia za hawa wenye daladala. Sio sahihi, sio jambo la kiungwana. Mwisho wa mwisho huwa wanaishia kupiga simu, mkuu wa wilaya, nimekosea, bahati mbaya. Bahati mbaya gani? Hakuna bahati mbaya. Kwa hiyo anyway, niseme tu wote ni wadau, wote ndio tunaifanya Arusha iwe hivi ilivyo, na kama kuiharibu tunaiharibu sisi sote. Hebu tunaomba ushirikiano ili tuipange Arusha yetu iwe vizuri.